Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Sala ya jioni.
Mungu wangu, nasadiki maneno yote mnayosadiki na linalofundisha Kanisa Katoliki lako, kwani ndiwe uliyemfundisha yako, wala udanganyifu wala udanganyi. Amina.
Sala ya matumaini.
Mungu wangu, natumainia kwako, nitapewa kwa njia ya Yesu Kristo neema zako hapa duniani na utukufu mbinguni, kwani ndiwe uliye mwema nafsi, nawe mwaminifu.
Sala ya mapendo. Mungu wangu, nakupenda zaidi ya yote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Napenda jirani yangu kama nafsi yangu, kwa ajili yako. Amina. Sala ya kujibu. Mungu wangu, nimekuta mtakatifu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Nikiwa na dhambi, basi sitaki kukosea. Nitafanya kitubio, naomba neema yako nipate kurudi. Amina. Sala ya kuombea watu. Mungu wangu, nawaombea watu wote na wa nchi yetu ya Tanzania wapate kusikia maneno yako na kupenda wewe Bwana na Baba yetu. Sala kwa malaika mlinzi. Malaika mlinzi wangu, ulinde katika zote za roho na mwili. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake, patakatifu pake. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake, patakatifu pake. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake, patakatifu pake.
Katika maadhimisho haya matakatifu tujikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu ili juma hili tunalolianza tuweze kulitukuza jina lake, tuweze kumtegemea yeye siku zote, ili daima atukuzwe nasi tuupate utakatifu. Tuungane na jumuiya ya Mtakatifu Isidori Mkulima kumwombea marehemu Beata Tadei aliyefariki jana, ili apate rehema kwa Mungu, apumzike na kwa amani. Tuungane na familia ya Prosper Kilas inawaombea marehemu Jerry Kilas, Timothy Kilas, Cecilia Kipangula, Veronica Kilasi, Monica Kilasi, Mauricia Kilasi, Silvester Kilasi, Pius Kilasi, Elemusi Lutego, Margaret Mbata, Rose Lutego, Julius Lutego, Cosmas Lutego, Amos Lutego, Hamisi Lutego, Padri Vitus Kasunga na marehemu wote wa familia ya Kilasi na familia ya kina Lutego. Pia inamuomba Mungu awaponye wagonjwa wote kwenye familia yao kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na ya Mtakatifu Rita wa Kashia wapate uponyaji. Pia tuwaombee marehemu Odila Msalila, Agustino Lusambo, Mungu awape pumziko la milele mbinguni. Marehemu hawa na walioko toharani, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Wapendwa katika Kristo, karibuni katika maadhimisho ya mafumbo matakatifu, mafumbo ya wokovu wetu. Na leo katika Injili tunaalikwa kuzitambua kweli za Mwenyezi Mungu na kuzifuata, wala asiwepo kati yetu mtu yeyote atakayedanganywa na Mafarisayo. Tunaalikwa tuzitambue kweli za Mwenyezi Mungu na kuzifuata, tusije tukapotoshwa na Mafarisayo wanaozipinga hizo kweli za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, uelekeze mwenendo wetu kadiri ya mapenzi yako, ili kwa jina la mwanao mpendwa tustahili kujaa matendo mema. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya ya 15 na aya ya 24 hadi 28. Kristo ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi, kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa asangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja asichukue dhambi za wote za watu wengi, akatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kitikio. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wake wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umetutendea wokovu. Kitikio. Bwana ameufunua wokovu wake, machoni pa mataifa ameidhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Kitikio. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote. Inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Kitikio. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi cha sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za mfalme Bwana. Kitikio. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Mwokozi wetu Yesu Kristo alibatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa Injili. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Sura ya 3 aya 22 hadi ya 30. Waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo hutoa pepo. Yesu akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu, na kufuru zao watakazo kufuru zote. Bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele, kwa vile walivyosema, ana pepo mchafu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo amani yetu. Wapendwa, katika maneno ya utangulizi nimewaalika kuzitambua kweli za Mungu na kuziishi katika maisha yetu ya kila siku, wala tusije tukapotoshwa na watu wengine kama Mafarisayo na waandishi. Na kweli za Mungu ni zipi hizo? Kweli za Mungu, moja, ni kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alitumwa na Mungu Baba kuja hapa duniani kwa lengo la kumkomboa mwanadamu katika utumwa wa dhambi. Ametumwa na Baba kuja kutatua matatizo mbalimbali yanayowakumba wanadamu, na baadhi ya matatizo hayo ni pamoja na magonjwa, watu kukumbwa na mapepo, watu kuwa na shida mbalimbali. Yesu amekuja kwa ajili ya watu hao ili kuwaondoa katika matatizo hayo. Na leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anamponya mgonjwa aliyekuwa na pepo. Anamponya mgonjwa mwenye pepo. Na katika kumponya wanaibuka Mafarisayo na hawa waandishi na kuanza kusema kwamba anatoa pepo kwa njia ya pepo ambaye kwa njia ya Beelzebuli, mkuu wa mapepo mengine. Huyo Yesu anavyoonekana na hawa Mafarisayo sasa ni kwamba yeye hafanyi kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hafanyi kazi kwa uwezo wa Mungu, bali anafanya kazi kwa uwezo wa pepo, anafanya kazi kwa uwezo wa shetani. Ndivyo hawa Mayahudi, ndivyo hawa Mafarisayo na waandishi walivyomchukulia Yesu. Lakini tukumbuke kwamba Yesu alikuja hapa duniani akiwa ametumwa na Mungu Baba aweze kuwaponya wenye matatizo mbalimbali kama hawa.
Wapendwa, kweli nyingine ni kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatufundisha lakini pia anatukumbusha yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amekwisha kutukumbusha, amekwisha kutufundisha. Huo ni ukweli, na hivi tunaalikwa kumwamini Roho Mtakatifu na kazi zake zote anazozifanya. Na ndiyo maana hapa Bwana wetu Yesu Kristo anasema dhambi zote watasamehewa wanadamu, lakini dhambi moja tu ya kumkufuru Mungu Roho Mtakatifu na kazi zake zote, hiyo dhambi hawa wanadamu hawatasamehewa. Kumbe tunaalikwa kumwamini Roho Mtakatifu na kuziamini kazi zake zote anazozitenda. Mara nyingi sisi wanadamu tumekuwa na utamaduni wa kupotosha mambo. Lile jambo linaloonekana kuwa kweli tunalifanya lionekane kuwa baya. Lile linaloonekana kuwa kweli tunalifanya lionekane kama uongo. Yale mambo mema na matendo mema wanayoyatenda watu, sisi kwa sababu zetu mbalimbali ama za kutusaidia sisi wenyewe tuonekane wazuri mbele ya watu wengine, tunapotosha ule ukweli na wema wanaotenda watu wengine na kuufanya uonekane ubaya, uonekane kuwa ni mbaya. Hivi ndugu zangu, tunaishi katika ulimwengu ambao watu wengi hawapendi tena ukweli, hawapendi tena kusikia mambo mazuri, hawapendi tena kusikia watu wanatenda kazi nzuri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hivi tunaalikwa kuweza kuzitambua kazi za Roho Mtakatifu, kuzitambua kweli za Mungu na kuziishi katika maisha yetu ya kila siku, na zitusaidie pia kuwaelimisha wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Chakula ili nipate nguvu, lakini sikukushukuru. Nitatoa nini mimi, ewe Mungu wangu, kitakachokuwa sawa na fadhili zako? Nitatoa nini mimi, ewe Mungu wangu, kitakachokuwa sawa na fadhili zako? Wewe ni Bwana, fadhili zako nikupe nini? Nikushukuru. Kama ni fedha hata mazao, nikupe nini? Nikushukuru.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, upende kuvipokea kwa wema vipaji vyetu. Tunakuomba uvitakase, uvifanye viwe kwetu chemchemi ya wokovu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damian Kiaruzi na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote, stahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na iwe rohoni mwako. Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili kwa kuipokea neema iletayo uzima wako tuone daima fahari juu ya fadhili yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Mungu muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sala ya Jubilei ya mwaka mtakatifu mwaka 2025. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, iamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako, na mwali wa upendo na Roho Mtakatifu uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya. Nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele.
Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, wenye kutamani hazina za mbinguni na kumwaga juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu atukuzwe milele, usifiwe na utukuzwe milele na milele. Amen. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Mungu ni mwema na nyakati zote. Jumuiya ya Mtakatifu Isidori Mkulima inatangazia kutangaza kifo cha Beata Tadei aliyefariki dunia jana tarehe 26 mwezi wa kwanza 2025. Msiba upo kigango cha Mtakatifu Francisco Xavier Majengo, Jumuiya ya Mtakatifu Isidori Mkulima, nyuma ya godauni la Manyanya. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele uwape e Bwana marehemu wote. Marehemu wote wapumzike kwa amani. Tunakukimbilia.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Atukuzwe.